Imezoeleka kwa kawaida wanawake wamekuwa na vikundi mbalimbali ambavyo ukiangalia ni vya kijamii na wamekuwa ni watu wa kutoa sana msaada kwa watoto ama kwa jamii ambayo imekuwa haina uwezo wa kuweza kutimiza mahitaji yao. Lakini kwa mara ya kwanza katika mkoa wa Simiyu, Umoja wa Polisi Wanaume wameweza kufanya tukio hili kubwa la aina yake, kwa sababu wameweza kujitoa katika kusaidia, wakianzia kwa watoto ambao wa shule ya msingi Sima A na Sima B ambao walikuwa hawana mahitaji muhimu kama vile nguo za shule ama viatu vya shule na vitu vingine vingi. Wamekuwa wakifanya hivi, na huu wanasema kwamba utakuwa mwanzo, kuna mwendelezo. Baada ya hapa wanaweza wakaenda mpaka katika vituo vya watoto yatima na kuweza kufika katika zile familia ambazo zinapitia magumu. Wanachokisema wao tu ni kwamba umoja wao ndio ambao utakuja kuonyesha ni kitu gani kikubwa ambacho wamekidhamiria.
Basi ni vema sisi kama polisi wanaume mkoa wa Simiyu tuanzishe umoja wetu na sisi tuweze kufanya kitu jambo ambalo ni tofauti. Tumezoea tukiona kwamba kina mama wamekuwa wakiunganika wakienda kufanya matendo ya huruma, lakini kujitoa kwa shughuli mbalimbali za kijamii, lakini sisi tukasema hapana, kumbe na sisi kama wanaume polisi mkoa wa Simiyu tunaweza kufanya jambo ambalo litahamasisha wanaume kwenye taasisi nyinginezo, lakini hapa mkoani Simiyu na wenyewe kuja kuangalia katika mashule, lakini katika watoto wenye mahitaji, kwa sababu tumeshuhudia wanababa wengi wakuwa wanavaa suti nzuri, wanakaa kwenye mabaa, wanakunywa pombe, wanakula nyama, lakini bila kujua watoto wetu wana mahitaji makubwa.
Kabla ya hapa, watoto hawa wengi wenye mazingira haya magumu ambapo hawawezi kupata mahitaji ya shule wamekuwa watoro, na wengine wanaokuja darasani hawafanyi kazi za darasani kwa sababu anajihofia namna alivyo, na pengine amekaa na wenzake ambao wana muonekano mzuri, yeye anakuwa anawaza hali yake ya nyumbani na hali ya muonekano wake.
Ule utulivu darasani utakuwa mzuri, kwa sababu tunaelewa mwanafunzi anapokuwa hana mahitaji ambayo yanafanana na wenzake anajisikia vibaya, anajisikia unyonge. Lakini kama jinsi ambavyo tunawaona sasa wamevalishwa, wamependeza, atajisikia naye ni miongoni mwa wanafunzi ambao wanasoma katika darasa lao.
Yaani zamani kwa na nguo chafu, nikiingia na viatu vikubwa ananicheka mimi kubwa jinga. Ila kwa kweli jeshi la polisi mshukuriwe sana na Mungu awabariki. Mama yangu nikimwambia aninunulie nguo, ananiambia mpaka apate hela. Mara akishapata hela anasema ananunua vihitaji vya nguo. Baba nikimpigia simu hapatikani. Sasa mimi leo ndo nimeshukuru jeshi la polisi lipoje. Nashukuruni sana jeshi la polisi, na pia nawashukuruni mlivyotuletea nguo headphone. Na hii nguo hii nilikuwepo na shati hili hapa, shati hili hapa la nyumbani, viatu. Kuna mdada fulani anaitwa Neema alinipatia viatu vikubwa sana, nilikuwa naendea shule, watu wananicheka darasani, kubwa jinga. Nachekwa tu, wala navulishwa ushungi, napigwa kwenzi na kanyagwa. Nawashukuru sana jeshi la polisi.
Nitoe wito kwa wananchi sasa wa mkoa wa Simiyu kutembelea katika shule zetu na kuona mahitaji maalum ambayo watoto wetu wanayapata.
Kutoka hapa katika shule ya msingi Sima A mjini Bariadi, mimi ni Sada Almasi, hii ni Jambo FM.